Ameandika mwimbaji wa nyimbo za Injili Rebecca Magaba na nukuu, nilifunga ndoa mwaka tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2002. Jamani, natamani kuingia leba, natamani kujua uchungu ni nini, natamani kujua kwa nini huwa wanapiga kelele. Lakini baada ya muda mnatoka na furaha huku mmepakatia watoto wenu wazuri. Ningekuwa nazaa, nisingekuwa peke yangu. Enyi wanawake mliofunga uzazi kwa kutosheka, naomba mniambukize uzao. Niliwahi omba maombi magumu, niliwahi mwambia Mungu, Mungu Baba, unaweza kukusanya mayai ya wanawake wote waliofunga kuzaa uniwekee. Ama unaweza chukua kwa mtu anayekata roho uniwekee, nami niwe bora kama wanawake wengine wenye raha, lakini haikuwezekana. Najipa moyo kwa sababu tuko wengi, sio peke yangu. Natamani asipojibu, hata asipojibu atabaki Mungu tu. Natamani siku nikifa awepo mtoto wangu atakaye nililia kwa uchungu na kusema mama yangu, mama yangu, kwa nini umeniacha? Da, Mungu hata usiponijibu utabaki Mungu tu. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika mwimbaji wa nyimbo za Injili Rebecca Magaba. Wengi wamejiuliza kitu gani ambacho kimemkumba Rebecca Magaba mpaka kuandika posti kama hii yenye maneno mazito ndani yake. Lakini tu tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, siku moja naye aweze kuitwa mama kama ambavyo amesema katika hii posti yake. Mimi na wewe tuchukue jukumu la kumwombea mwimbaji Rebecca Magaba na siku moja Mungu aweze kumkumbuka. Langu jina ni Kisabela na hii ni Bella TV.